Sifuna alisema wazi, hawezi enda kwa meza ya wadosi wanaongea mambo ya wadosi. Tunataka ile meza ambayo inaongea mambo ya Wakenya. Bwana Spika, mtu kama Babu Owino hakukua, hako na sababu. Alisema mambo inaenda kuongelea huko ni mambo ya broad based government, ya kufurahisha watu individuals hii Kenya. So mimi nataka niwaambie, hata kama mnaungana, tutawanyorosha 2027, mupende msipende. Ruto, hata kama unataka kufurahisha baba, tutakunyorosha 2027, upende usipende. Form ni one term. Niende kwa mada, Bwana Spika, mada ambayo rais wetu aliongea jana kuhusu corruption na akasema kuna watu wanaenda kuarrest
Hiyo kona hiyo.
ambao ni parliamentarians wenye wanakula pesa wanaitisha hongo.
Hiyo kona hiyo, hiyo kona hiyo.
Lakini Bwana Spika, mimi niko na swali kwa rais Mheshimiwa William Ruto. Wakati unasema unataka kushika hao wabunge, tukumbuke finance bill ya 2024 2025 yenye wa Gen Z walienda kwa barabara, wengine wakakufa. Tuliambiwa wazi kuwa our parliamentarians waliongwa pesa, kila mtu akapata 2 million. Sasa swali yangu ni hii, kama unataka kushika wanabunge, mbona hujaanza na wao wenye ulionga? Na hao wenye unashika saa hii unatumia criteria gani kuwashika, Bwana Rais? Mimi nataka Ruto ukuwe very fair kwa wabunge wenzetu, sababu mimi ninaona hivi wale watu ambao si wa broad based government ndio target, na mutaona hivi karibuni wenzangu. Mimi nataka niambie Ruto, kama unataka kuarrest hao watu, anza na wale wenye walishika hongo wakati wa finance bill, Bwana Speaker, ndio tukue fair, sababu mimi nahisi, I feel Ruto anasema hivi ili afurahishe Raila Amolo Odinga, kwa sababu anaogopa ni njia gani ataweka baba kuwe very comfortable, ndio asifanye nini, asimtoke. Ground imekataa, ground imekataa kabisa. Sasa anaona the only option yako nayo ni baba Raila Amolo Odinga, Bwana Spika. So mimi nataka niambie rais, hata kama unataka kufurahisha baba, ground imekataa. Huwezi anza kushika watu saa hii na kutoka nyuma watu hawashikangwi. Why now? Kama unataka kushika watu, sisi hatujikatai, shika hao corrupt leaders, lakini anza from the flashback, kutoka nyuma. Tuanze na wale ambao walishika pesa wakafanya nini, wakapitisha finance bill ya last year, Bwana Rais. Jambo la pili, tumeona jana wamekuwa na meeting hapo Karen, na some good leaders wenzetu, people like Sifuna, hawakukua. Na mimi nataka niambie Wakenya, such people hawakukua sababu ile meeting ni ya viongozi na wadosi. Sifuna alisema wazi, hawezi enda kwa meza ya wadosi wanaongea mambo ya wadosi. Tunataka ile meza ambayo inaongea mambo ya Wakenya. Bwana Spika, mtu kama Babu Owino hakukua, hako na sababu. Alisema mambo inaenda kuongelea huko ni mambo ya broad based government, ya kufurahisha watu individuals hii Kenya. So mimi nataka niwaambie, hata kama mnaungana, tutawanyorosha 2027, mupende msipende. Ruto, hata kama unataka kufurahisha baba, tutakunyorosha 2027, upende usipende. We mfurahishe tu. Na mimi najua kitu moja, mahali baba hako, hata kama ako comfortable, hatumjui, anaweza geuka anytime. So mimi naomba baba, this time round kabisa, kaa na ndugu yako William Samoei Ruto, usiachane na yeye. I beg you, Baba Raila Amolo Odinga, be with your brother William Samoei Ruto because hapo ndio tutawanyorosha vizuri, muende nyumbani vizuri. Na kitu kingine wanasahau watu wa broad base ni moja. William Ruto, umeenda kwa broad based government, lakini umesahau ile daraja ambayo ilikufikisha huko, daraja ya Mount Kenya. Na jana nilisema hapa bila uoga, mahali ODM iko hapo ni hakuna bahati, ni kuanguka tu. Hiyo sio siri. Mahali Azimio iko, hiyo ni fail. Those are failures, bwana. Baba, sisemi kwa kejeli mimi. Mahali ODM iko William Samoei Ruto, unajua hiyo ni nyumbani. Umeenda mahali hakuna bahati, mahali hakuna nyota.
Kabisa. Na sisi tunafurahia ukue hapo mahali hakuna nyota. Sifuna, sisi tunakukaribisha kuja nyumbani. Kuja mahali ambapo kuna nyota. Wewe hata ODM achana nayo. Kwanza kwenu mko na chama inaitwa DAP. This time round simama ODM, simama na DAP Nairobi. Tutakupigia kura kama siafu. ODM this time round nawaambia hapa, hata mkiniangalia, hakuna kitu mnaenda kupata Nairobi. Saa hii ni one term. Form ni one term. So mimi namaliza nikisema hivi. William Samoei Ruto, wewe furahisha Raila Amolo Odinga. Lakini Wakenya tunakungoja 2027. Haki ya Mungu, we are going to defeat you vibaya sana, hata kama uko na baba. Thank you very much.
Number 4 aende.